Kuwa na siku mbili za kutafuta vipaji kwa maana ya vijana ambao wako shuleni ambao tunataka tuwape ufadhili katika shule yetu ya Fountain Gate Mwanza High School. Mpaka hapa tulipo tumepata vijana wasiopungua 30 ambao kesho tutaendelea na zoezi la mwisho, zoezi la kuhakiki kwamba hawa vijana kweli wako shuleni, na namna pekee ya kuhakiki kwamba hawa vijana wako shuleni ni kuangalia yeye yuko, anakuambia yuko kidato cha tatu, basi unampa kamtihani kidogo kuonyesha kwamba kweli yuko kidato cha tatu, alafu baada hapo tuhitimishe. Zoezi hili tulifanyia pale shuleni kwetu Fountain Gate Mwanza High School. Na nitumie fursa hii kuwapongeza wazazi ambao wameonyesha kujali vijana wao, kujali vipaji vya vijana wao na kutaka na kuwasindikiza kuhakikisha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ambapo tunatamatisha. Lakini zaidi sana kwa wale ambao hawajapata hii fursa, niseme wasikate tamaa. Wasikate tamaa kwa sababu bado wana nafasi kubwa sana. Tulikuwa tunatafuta vijana wachache na ilikuwa lazima tuishie kwa hao wachache kwa namna ilivyo. Lakini kiu yetu ilikuwa kama kuna uwezekano kuweza kuwachukua wote, lakini ya bahati mbaya mafungu hayaruhusu kufanya hivyo. Na kipekee kabisa niseme hatua tuliyofikia ni kubwa, na kama Fountain Gate tumefarijika sana kwa vipaji ambavyo tumeviona, na hii inatufanya tuseme kwamba tutarudi tena kuja kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Pengine ni kwa asilimia ngapi kwa zoezi ambapo limefanyika?
Niseme wazi kwamba mpaka hatua tuliyopo tuko asilimia 90. Asilimia 90. Sasa tutajua hapo kesho kwamba je, tumekamilisha kwa asilimia 100 au la. Maana yake ni kwamba hiyo kesho kwa wale tuliopita nao, kama wote watakuwa wamefika mahali wasema kwamba yes, tukaprove kwamba wako hivi, basi tutakuwa tumepata wale vijana 25 ambao tunawahitaji. Lakini kama ikitokea kwamba kuna ambao hawako kwenye school setup, kwa maana ambao hawako kwenye mfumo wa shule, basi tunaweza tukaangalia nini cha kufanya ili kuweza kukava ile namba ambayo tulikuwa tunasema.
Okay, basi.
Asante sana, na mimi niwapongeze sana wanahabari, mnafanya kazi nzuri. Muendelee kuwataarifu wazazi kwamba wale ambao hawakupata nafasi ya wana uwezo wa kuwaleta sasa wakasoma na wakawa wanawalipia, kwa sababu sio lazima uje kwa shule kwa scholarship. Njoo walipie, nafasi zipo.
Naitwa Priska Charles, natokea Mwanza, Nyamagana. Nimemleta mwanangu ambaye yuko form 2. Nimeisikia hii fursa kwenye TV. Mimi kama mzazi nikasema nifuatilie, nimtie mwanangu aje ajifunze na wenzake. Nimependa kuyaona haya kwenye majaribio ya mpira. Kweli nimefurahi na mwanangu kwa maelezo alionipa hapa, amesema ni katika jaribu na yeye pia zaidi kwa sababu ni uwezo wa mwanangu. Anapopenda kucheza mpira, ni mtoto ambaye anajituma kwenye mpira, na mimi ni mfuatiliaji masuala ya mpira, na kilichonipa nguvu zaidi mwanangu ni kunipa moyo, mama, twende tukajaribu, tunaweza tukafanikiwa. Hilo tu. Na washauri wazazi wenzangu kama wananitazama, mimi nilichowaambia, tujaribu kulegeza mioyo yetu, tuangalie vipaji vya watoto wetu. Mimi kama mzazi nilikuwa sikubali na hili jambo kabisa, lakini baadaye hizi fursa na watoto, baadhi ya watoto wenzangu naona baadhi ya watoto wenzangu wametoka kimpira na wanawasaidia wazazi wao. Kwa hivyo nilikuwa naomba kulegeza.
Jina langu naitwa Ibrahim Mohamed Makeresa, ni kocha wa mpira wa miguu katika kituo cha Fountain Gate hapa Misungwi, Mwanza. Tuna programu tofauti nyingi. Tuna programu ya HEPS ambayo inahusisha vijana ambao wanalipia kwa ajili ya kuja kucheza mpira, tunaita Youth Empowerment through Soccer. Lakini tuna project ya shule kama hii ambayo tumeendesha tokea jana, ambayo target kubwa ni kusaka vipaji katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa lengo la kupatiwa ufadhili wa kusoma katika shule zetu za Fountain Gate bure bila malipo yoyote kuanzia kidato cha kwanza na kuendelea. Na katika zoezi letu ambalo tumeanza nao jana, mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana kwa vijana, wazazi na walezi ambao wamejitokeza kwa wingi kushiriki, na tumeona tuna talenti nyingi sana katika mikoa ya Mwanza na jirani, na vijana wameshiriki kwa bidii sana, kwa nguvu. Kila kijana ameonyesha uwezo wake wa kucheza mpira, lakini vile vile ameonyesha uwezo katika kuimba, kudansi na michezo mingine, basket, netball na michezo mingine. Kwa mimi kama mwalimu, sisi kama Fountain tumefurahia sana ushiriki wa vijana na wazazi na walezi katika project yetu hii ambayo kwetu sisi tumeona imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tumechagua vijana 28 ambao wana talent tofauti tofauti. Katika Vijana 28 tumezingatia kwanza uwezo wao wa kucheza uwanjani, kuonyesha vipaji vyao, lakini kesho tunaendelea tena na zoezi lingine sasa la kuangalia uwezo wao wa vijana hao katika darasani, kielimu, kitaaluma vipi. Siku zote Fountain Gate tunaamini kwamba mchezaji yoyote wa mchezo wote lazima awe na elimu ili aweze kuperform vizuri. Kwa hiyo kesho tunaingia katika mpango mwingine wa kuangalia sasa uwezo wao darasani, wanafahamu kiasi gani.
Mazingira ya safari yalikuwepo sio mazuri sana, lakini nashukuru Mungu tumefika hapa, tumepokelewa vizuri, mambo nadhani yameenda vizuri. Nashukuru Mungu pia kwa hilo. Kitu ambacho nakitarajia kwa uongozi wa Fountain Gate ni kunitoa mimi sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Nimejifunza vitu vingi sana kwa vitu nilivyoona, kuona wenzangu wanafanya vitu vizuri na mimi hicho kiwango wanachofanya ni nzuri sana. Kwanza yaani tukiachana na hayo, pesa unaolipwa Tanzania huwezi kumlinganisha na mchezaji aliye nje ya nchi. Kipaji chake kwanza mpaka kufikia hatua kupelekwa nje ya nchi, amekuwa yaani anaonekana amekuwa striker kweli kweli, ameiva.